Taarifa ambayo tumeipokea kidogo muda huu ni ya majonzi kuhusiana na kufariki kwa mdogo wake marehemu KANUMBA ambaye ni Seth KANUMBA amefariki dunia kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa ukimkabili, ambapo katika taarifa ambayo imesambazwa katika vyombo mbalimbali vya habari, Seth Bosco ni mdogo wa marehemu KANUMBA amefariki usiku wa kuamkia leo baada ya kuzidiwa akiwa nyumbani kwa mama yake mzazi Kimara jijini Dar es Salaam. Awali alifanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo baada ya kupooza. Hata hivyo, dada wa marehemu Seth Bosco anaitwa Abela ameeleza kuhusu kifo cha mdogo wake, ambapo amesema mdogo wangu Seth alikuwa anasumbuliwa na uvimbe kwenye uti wa mgongo, akafanyiwa upasuaji na tukawa tunamuuguza nyumbani kwa mama hapa Kimara Temboni. Jana jioni akalalamika maumivu yanazidi, tukampeleka Muhimbili akapata afadhali, tukarudi naye nyumbani. Tuliporudi nyumbani kutokea Muhimbili, alikuwa yuko vizuri tu, akaomba akalale kidogo, kisha tumwamshe aangalie TV. Kuna kipindi anakipenda, akawa kitandani, akawa anatetemeka sana, baadaye akawa amefariki. Tulikuwa na daktari nyumbani, anasema Seth alipata shida ya kupumua, pumzi zilimuishia. Hayo ni maneno ya Bella. Hata hivyo, amebainisha kuwa mwili wa Seth kwa sasa umehifadhiwa Muhimbili na shughuli zote za mazishi zinafanyika Kimara Temboni jijini Dar es Salaam, nyumbani kwao kwa KANUMBA. Abela ambaye ni dada wa marehemu amethibitisha hilo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen. Kwa update zaidi na taarifa, kisha mbonyeza neno subscribe katika chaneli hii ili tukuletee taarifa mpya kuhusiana na tukio hili.